Wewe vipi nyumbani watu bila hodi? Unaona chooni hapa eh? Unaingia tu ukajisikia, si ndio maana yake? Nisikize wewe. Hii nyumba ya mtu. Kuwa na heshima napo.
Asa unajua shemeji, mimi nishazoea kuingia vuluvulu tu. Hapa mimi yote familia.
Familia eh? Hapa chooni nimepona chooni hapa eh? Alafu nisikize wewe. Usipende kunizoea. Umenielewa eh? Usipende nini? Kunizoea. Tabia yako ajabu huko kwa Waswahili wenzio, mimi sio Mswahili, sawa eh?
Vipi jamaa iko wapi?
Sijui.
Hamna. Ila shemeji usiwaze. Sijaona kitu. Wala sijaona kitu. Baadaye.
Hebu tunakwenda zako huko. Na ukome kuingia nyumbani watu bila hodi. Siku nyingine nitakubwaga maji ya moto.
Kweli kikulacho kingoniona, marafiki zako ndo wanaokung'ong'a, kwenye raha wapo, kwenye shida kuna wakukupa msaada. Ah, kitufe, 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 kitufe. Maisha yake fulu drama. Kitufe, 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 kitufe.
Kiukweli na wasiwasi sana. Anaweza kwenda kusema kwa Anodi kile alichokiona hapa na ikawa hatari kwangu.
Hapana. Usiogope, sawa. Kuwa na amani. Alafu wangu. Waga wasikilizaji sana maneno ya watu wa nje. Unaelewa?
Sawa.
Basi wewe kama mwanzo sasa. Mbona umeshika tamaa tena?
Chumi, mimi natoka mara moja. Nenda kuonana na Kitufe huko. Kwa hiyo baadaye basi kidogo.
He, wewe. Wewe umerudi sasa hivi? Umeingia ndani, umeoga, umebadilisha nguo, unaondoka tena. Kwa hiyo mamako alivyokuwa na mimba yako, alikuwa anakula sana miguu ya kuku. Ndio maana muda wote wewe unazurura zurura tu utulii. Hivi katika maisha yako ushawahi kukaa ukafikiria kwamba ukatafute kazi kuliko kuzurura zurura hivyo unavyozurura? Au unadhani hizi pesa tulizochangiwa kwenye msiba ndo zitatosha maisha yetu yote kuishi vizuri?
Hivi wewe unavyokuwa unaongea na mimi hivyo, yaani kama unaongea na mtoto mdogo, unaona ni sawa? Eh? Haukai ukafikiria kabisa kwamba hapa naongea na kakaangu na nini, natakiwa naongea maneno ya heshima kidogo. Unaropoka unavyojisikia mwenyewe eh? Mama mamangu, wewe sio mamako yule. Ukome wewe mtoto wewe. Kuna muda inabidi uelewe kwamba unazungumza na kakaako. Mimi si kakaako.
Kaka gani?
Vipi mdogo wangu Chris?
Salama kaka, za kwako?
Da fresh. Vipi mwanangu, Mbezi wanasemaje?
Da, namshukuru Mungu kunaendelea vizuri, japo sio kihivyo.
Da, afadhali umenipigia mdogo wangu. Yaani hapa nilikuwa na kipengele tena, hata sasa leo kukupigia nilikuwa simu. Na kipengele kikubwa sana wewe. Na imani utanisaidia.
Bwana, nimekupigia hapa na kipengele, yani kuna mambo kama hayako sawa. Jana bana asubuhi nilikuwa na mshangazi wangu ule mfupi. Hivi ilifika usiku nikawa nimetoka na demu wangu nampenda. Yule Skitu mimi nampenda kuliko kitu chochote yani. Lakini sasa nimetoka na Skitu ule usiku, tumeenda sehemu, tumekaa vizuri, tumekula, tumekunywa. Ikafika time ya kurudi nyumbani, nikamwachia chumbani pale, mimi nikaingia wapi? Bafuni kidogo, si unajua. Narudi hivi, password ya simu yangu anaijua. Kuna kuta fanyaje? Anasoma zile meseji, kwa kasoma kila kitu, afu mimi nilisahau kufuta SMS zote. Kamind, katoka hapo usiku huo kaondoka. Sasa natuma meseji ajibu, nampigia simu zangu haokoti. Alafu mimi kinachonichanganya kichwa ni kwamba anakaribia kuondoka chuo kwa sababu vyuo vimefunguliwa. Hicho kitu mimi kinanichanganya kichwa, yaani nashindwa nifanye nini.
Da, pole sana mdogo wangu. Ila hao mademu atakuwa. Na wewe sasa uanze kupunguza punguza hivyo vitu. Yaani unaiga kila kitu ndugu yangu.
Ila sio kesi. Huyo Sikitu wewe muache kwanza atulie kwa sababu ana hasira sana. Wewe tulia, baadaye usiku hivi ongea naye vizuri, hata usimfokee wala nini, kwa sababu hiyo ni haki yake. Mimi na imani tu atakaa sawa.
Mademu ataniua. Da. Sema poa. Hivi na ulikuwa unasema una shida gani?
Ndugu yangu, changamoto yangu ni kubwa sana kwa upande wangu.
Ungekuwa unajua kama mimi mdogo wako na wewe kakaangu, usingefanya mapenzi na mimi. Kaka umeshindwa kujiheshimu, ndio maana na mimi siku hizi sikuheshimu. Yaani tunapelekana hivyo.
Hivi unajua Chumi, utafika muda wewe mtoto. Kwa hizo kauli zako za kijingajinga hizo. Yaani hilo jambo lilotendeka isiwe ndo kigezo cha kufanya unavyojisikia mwenyewe. Unakuwa mjinga mjinga vipi? Kwani mimi nilipenda? Nilifanya makusudi? Si ni kwa sababu ya tatizo la mama? Nilikuwa napambana ili mama yetu akae sawa. Alafu unakuja kulopoka ujinga. Kama utaendelea nayo tabia, kuna siku mimi nitakuja nikubaruze makofi wewe. Au nikutandike kidogo sasa hivi hapa.
Nipige afu nikuonyeshe. Ukinipiga tu nawaita majirani. Wakishafika hapa majirani nawaelezea chote ulichomfanyia mdogo wako. Imekaaje hiyo kaka?
Majirani eh? Waendelea. Ipo siku tu utakuja uwaita hao majirani. Kenge mmoja.
Alafu wewe kaka kijacho sikia. Huko unapoenda utakaporudi mimba yako inataka embe bichi.
Kuna demu nilimuokota juzi katika pitapita zangu, sasa nimemfungia geto. Kwa hapa ninavyokuambia hela yote ya matumizi imeisha. Kwa kama umeotea vile, na imani utanisaidia. Wewe nitumie kiasi chochote kile, mimi nivukishe siku mbili tatu. Na imani Jumatatu nikiingia kazini mimi nitakutumia hela yako.
Hilo lina shida kaka, ngoja niingie dukani hapo na kutumia. Hilo yenyewe usiwaze wala nini.
Umecheza kama pele ndugu yangu. Haina noma. Shukrani sana. Ila sasa na usivunjike moyo sasa. Ongea naye taratibu. Sawa?
Kaka, afadhali nimekuona ndugu yangu. Yaani huu mguu unaoona huu, nilikuwa nakuja huko geto kwako kuzungumza na wewe. Na kile ambacho kilikuwa kinanileta naweza nikakisema hata hapa. Yaani ni kwamba ulichokiona kule muda ule mimi na binamu yangu ni ile ni bahati mbaya tu kaka. Kwa sababu yule demu ndo chanzo. Unajua kuna siku alinitegea mtego kuhusiana na swala la mdogo wangu. Kwa hiyo na mimi nikafanya, baada ya kufanya nikawa nimenogewa. Sasa akawa amesafiri. Leo kanicheki kaniambia nimekuja, njoo mara moja nyumbani, kuna zawadi nimekuletea. Mimi nikawa nimechomoka chapo nikaenda kuiona zawadi. Sasa kwenye story mbili tatu tukajikuta tunafanya tulichokifanya kile. Alafu baada ya hapo sasa tumetoka pale ndo naongea naye nimwage mimi kuondoka, mara na wewe ndo kama umetokea. Kwa hiyo kaka, mimi nilikuwa nakuomba ile swala uliloliona usiende kumwambia mume wake.
Wewe hujui kabisa kama wewe ni binamu yako. Yaani ni mwanae na doli. Mtoto wa mama yako mdogo. Tena kikubwa zaidi ameolewa. Tena kwa ndoa kabisa. Sio ya mkeka. Na eti mkatukae, ndoa yenyewe halali. Na mbona mjaona aibu?
Mambo vipi?
Poa. Sema haraka haraka ulichoniitia, nataka kwenda kumpikia mdogo wangu mimi.
Hem, tulia wewe. Hebu naomba uzungumze kama unaongea na mume wako mtarajiwa. Sio unaongea kama muone tu.
Kwa mume huu Hivyo una matatizo? Eti kabisa ongea kama vile unaongea na mume wako mtarajiwa. Yaani kabisa niolewe na wewe. Jamani, kwa kipi sasa ulichokuwa nacho? Umejisahaulisha eh? Na kila siku nakwambia gani wewe akili yako imesha kufuga midevu yako na kwenda gym kujaza kifua. Huna cha maana wewe. Huna vitu vyangu kabisa yani. Ni bora nikaolewa na chizi kuliko kuolewa na wewe. Au nimlazimishe huyu ambaye leo mbebea ujauzito anioe kuliko wewe.
Nini wewe?
Lakini kaka, unatakiwa uelewe kitu kimoja. Unajua sisi wanaume bana ni kama mbwa tu. Unajua mbwa hata kama amekula chakula ameshiba vipi, lakini ikitokea karushiwa mfupa hivi, lazima tu ataenda kuunusa hata kama hataula.
Wewe umeula huo mfupa, ina maana haujiona aibu? Ndugu yangu, ulikuja kunisemanga maneno mengi sana tena machafu. Tena ukaniita mpaka majina ya kike. Ile siku iliniuma sana. Sema nikaona kwa sababu anachokifanya akijui. Siku atakitafuta tu. Haya, leo kiko wapi? Kwa sasa mimi leo nikuite nani? Wewe nikuite Batazari. Yule jamaa aliyocheza video 400 dunia mzima ikamtambua. Kaka, wewe ni malaya. Na kingine, wewe unajua una mwili mkubwa wewe. Kinachokufanyisha usinenepe, hiyo tabia yako. Acha umalaya. Na imani umejifunza. Na ukiendelea hivyo vitu, I'm swear utakufa mapema na kilo 2. Acha tabia mbovu.
Huyo jamaa jao kinoma rafiki yangu. Sasa maneno gani anaanza kuongea sasa? Kwa mimi kinachofanya ni konde ni umalaya. Sasa mimi umalaya gani sasa kutembea na Nuru?
Hivi hicho kitu ambacho nakiongea unakisikia kwenye akili yangu? Hivi Halima, unataka kuniambia una mimba? Yaani nimekaa naye katika mahusiano, hujawahi kuishikia mimba hata siku moja. Afu leo unafika unaniambia kwamba una mimba ya mtu mwingine. Sasa nakwambiaje, huyo mtoto hatazaliwa.
He? Jamani lioneni hili. Eti huyo mtoto hatozaliwa. Wewe mkunga. Wewe mzalishaji siku hizi. Kwa taarifa yako mtoto nitazaa. Upo eh? Alafu chengine nilikuwa nawe huna maana kwangu. Na hivyo unavyosema si kwa miezi yote kwa miaka tumekuwa kwenye mahusiano sijakuzalia mtoto, sijui sijakubebea mimba. Jichunguze wewe mwenyewe, labda una mapungufu. Hilo swali sio kuniuliza mimi baba. Upo? Labda hujakamilika. Alafu chengine, fanya upuuzi wako wote, lakini usithubutu kukigusa hichi kiumbe ambacho nimekibeba humu tumboni mwangu. Tena ukome. Muone kwanza. Yaani wewe huna akili hata kidogo. Mimi nilijua unakuja hapo unanitia jambo la maana, kumbe unaongea upuuzi kama huo. Eti mke wangu mtarajiwa. Tena ukome, mshenzi wewe.
Nimesema huyo mtoto hatazaliwa. Na hii mimba naitoa hapa hapa sasa hivi. Hatutaenda kwa daktari wala sehemu yoyote.
Mjinga ni mimi. Uchebe. Uchebe. Uchebe amka. Uchebe. Mungu wangu. Ui, jamani mimi.
Halima, wewe vipi? Mbona uko umeongea gari kama gari ya fire? Vipi bwana? Kuna nini?
Kidume sasa mimi ni bahati mbaya tu, sikudhamiria kufanyia hivi. Sikudhamiria kitu.
Sasa Halima, hapo ulialia unapiga makelele. Hata sijui point yako ni nini. Haya, umekusudia nini? Umefanya nini? Hebu nyoka basi.
Sijui nianzie wapi mwenzangu, sijui yani. Sijui nianzie wapi.
Kitu nimeua. Nimeua mimi kwa mikono yangu miwili, nimeua.
Unapozungumzia swala la kuua ni swala kubwa sana. Haya, umemuua nani na umeua wapi?
Nilikuwa na Uchebe, tulikuwa tunaongea sasa ghafla tukaanza kupigana. Kwa bahati mbaya nikamsukuma, nilivyomsukuma akadondoka kafikia kichwa. Hapo hapo, yani hapumui. Hapumui kabisa, kila nikimwamsha Uchebe Uchebe haamki, haamki jamani.
Sasa wewe Uchebe na mbavu zile, mwili ule, midevu ile, umemdondosha tiu na umeamini amekufa. Je, kama amezimia, una vipimo wewe? Cha kukusaidia. Twende nyumbani ukatulie, ukatungamane. Ila sasa nabidi niende kwenye tukio uliponielekeza, nikaangalie kama amekufa au amezimia. Na kama amekufa, sijui tufanyaje, ila mimi nitakusaidia kwa usiku mmoja wa leo tu. Mimi nitakuhifadhi sehemu leo, ila kwa sharti moja tu. Usiku mzima wa leo nataka nifanye mapenzi na wewe. Kama unaweza, twende nyumbani.
Hivi unasemaje wewe mpumbavu wewe? Una akili timamu? Yaani mimi nipo kwenye matatizo na yote habari zako za kimaraya maraya. Wewe mshenzi eh? Ujeni hata mimi napitia katika gani kwa sasa? Mimi nilijua utaniambia kitu cha maana utanisaidia. Na jiko moja katika hili swala. Yaani unaniambia ndio kwako nikalale na wewe kweli?
Nisikilize mama. Unaanza kupanda juu kama mlivyokuwa huko na Uchebe wako. Mwisho kantia ndosi ya kichwa hapa nikadondoka kama Uchebe. Kama hutaki nikusaidie na mimi unisaidie, kaozee jela. Sitaki matatizo na wewe. Nyumbani kwangu napajua, namba zangu za simu unazo. Sasa kama uko tayari nifuate. Kama hutaki ondoka, nenda kafie jela.
Dunia, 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 dunia,
Ee Mungu wangu, naishaje mimi na mwanangu jamani? Ningejua nisingeenda. Nisingeenda mimi. Uchebe basi amka na wewe, amka jamani.
Dunia, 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 dunia. Dunia. Maumivu ya siri, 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 maumivu ya siri.